Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Naam, umekuwa ukisikia watu wakisema kwamba nabii hasifiki kwao, lakini labda ukawa huelewi maana yake ni nini. Nikwambie tu, ipo siku utaelewa. Nikualike mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Kismaty TV kwenye trends za kimichezo ambazo zimejiri. Kama unavyojua kwamba jana ligi kuu soka Tanzania bara imeanza rasmi na michezo kadhaa ikiwa imepigwa. Namungo walicheza na Coastal Union, lakini Biashara United wakacheza na Gwambina, Dodoma FC wakacheza na Mwadui, Ihefu wakacheza na Simba Sports Club, Mtibwa Sugar alicheza na Ruvu Shooting, lakini mechi ya mwisho ilikuwa kati ya Yanga dhidi ya Tanzania Prison. Nikwambie tu kwamba haya yote tutakuja kuyazungumzia leo, ikiwemo yale yote ambayo yameweza kujiri kwenye michezo hiyo. Kitu ambacho unatakiwa kukifanya tu, endelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter, lakini pia YouTube kama Kismaty TV. Naye kualika sasa, mimi ni maestro wako niite Steven Lameki. Ungana nami kuanzia sasa mpaka hapo tutakaposema ni tamati ya kipindi chetu. Nikusihi tu kuendelea kuwa nasi kwa sababu tumekuandalia mambo mazuri, story mbalimbali ambazo zimeweza kujiri. Kama unavyojua kwamba mpira wa miguu umekuwa na mbwembwe, lakini vitimbwi kuhusiana na mashabiki na mambo ya hapa na pale yamekuwa yakitokea. Nikualike kupata hayo yote kupitia Kismaty TV, na kama ambavyo nimekuambia, naye kualika hapa mimi ni maestro niite Steven Lamek, na moja kwa moja tukaanze kuangazia michezo ya jana ambayo ilipigwa. Coastal Union akicheza na Namungo FC waliweza kupoteza kwa kufungwa goli 1-0, lakini Biashara United pia alicheza na mgeni kwenye ligi Gwambina FC na kuweza kupoteza. Biashara United kwa maana hiyo aliweza kupata pia ushindi wa goli 1. Dodoma FC ambao ni wageni kwenye ligi pia wakapata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Mwadui FC, lakini Ihefu wakapoteza pia. Hawa ni wageni ambao wamepanda ligi kwa msimu huu, wakapoteza kwa mabao 2-1 mbele ya Simba. Mtibwa Sugar alitoka suluhu ya bila kufungana na Ruvu Shooting, lakini mchezo wa mwisho ulikuwa kati ya Yanga dhidi ya Tanzania Prison. Huu ni mchezo ambao sasa tutakuja kuzungumzia baada ya kuwa na mambo mengi ambayo yameibua mashabiki na hisia tofauti tofauti kwa mashabiki wa klabu ya Yanga. Ikumbukwe katika dirisha la usajili wa mashabiki pamoja na wanachama wa klabu ya Yanga walihudhuria airport kwa ajili ya kuwapokea wageni wapya kwa maana ya usajili mpya ambao umefanyika, na walitegemea kwanza kwenye ligi mambo yatakuwa tofauti na yalivyokuwa msimu uliopita, lakini inaonekana kama wameweza kuanzia pale walipoishia msimu uliopita baada ya jana pia kutoa sare ya goli 1-1 dhidi ya Tanzania Prison. Tanzania Prison walikuwa wa kwanza kupata goli kupitia kwa Lambert Sabianka, lakini baadaye Michael Sarpong anakuja kusawazisha na mzani kubalance, hivyo kila mmoja akataka kutafuta matokeo. Lakini kitu kikubwa ambacho mashabiki wamekizungumzia na kulalamika kweli kweli ni kuhusiana na kuanzia sabu kwa wachezaji wao nyota kabisa na mahiri ambao wameweza kusajiliwa msimu huu, Tuisila Kisinda, lakini pia Mukoko Tonombe, bila kusahau Carlinhos naye alianzia benchi, lakini mtu mwingine alianzia benchi alikuwa ni Yacouba Songne. Huyu ni mchezaji pia mpya ambaye amesajiliwa kutoka huko Asante Kotoko ya Ghana. Lakini wachezaji waliweza kupata nafasi ya kuanza, alikuwepo Deus Kaseke, lakini Ditram Nchimbi. Mashabiki wamelalamika na kusema kwamba wachezaji ambao walikuwepo kunako klabu hiyo wamekuwa hawajiongezi, wanatakiwa kuonesha tofauti na wale waliokuwepo mwaka jana, wao waonyeshe tofauti kati yao na wageni ambao wamesajiliwa msimu huu, lakini wameona hakuna cha ziada ambacho kimeweza kuongezeka, lakini wameonesha kiwango cha chini kabisa. Hawa ni baadhi ya mashabiki ambao waliweza kuteta jambo baada ya mtanange huo kumalizika. Imeonekana dhahiri shahiri hawakuridhishwa na kikosi kilichoanza, lakini pia matokeo ambayo yalipatikana.
Waliokuwepo zamani wanataka kuwabadilisha wachezaji wetu ambao wapi wamesajiliwa kwa gharama kubwa. Jamani, CCM wametia pesa. Ni wachezaji wa zamani, umeona, mnajiita wa zamani, mnavaa vitambaa vya Yanga Afrika. Jamani, badilisha, badilikeni, badilikeni. Hii Yanga inatakiwa icheze mfumo tofauti. Hii ligi ya kwanza, tunajua sisi tumeshazoea kwamba mechi yetu ya kwanza inakuwa ni matatizo ya design haya, kama tujafungwa tumedraw. Lakini sasa kwa nini tunasajili wachezaji tunagharimia?
Gharama kubwa, tunavunja mikataba, tunalala airport kila siku, airport kuna kuchukua mchezaji. Alafu leo hii nyinyi wachezaji wa zamani mnajua mnacheza chini ya kiwango. Hapana, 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 hapana. Jamani, badilikeni, badilikeni jamani.
Nimekuja kumwona zangu Tusila, nimekuja zangu Kalinyo, na shangaa kuja kukuta vitu tofauti. Wanatuletea wale wale ambao sisi tushawachoka yani kwa kifupi. Yani hao wenyewe walobaki humu basi tumebaki wana bahati zao tu, lakini kwa kifupi mimi mwenyewe nilikuwa najua katika wale watu ambao wanakatwa, hao wenyewe walikuwa wanakatwa vile vile yani. Umeona? Lakini nashangaa kwa sababu ni mpira, tunashukuru Mungu timu imepambana na tumepata draw na kweli timu imecheza, sikatai timu imecheza vizuri, kuna makosa madogo madogo, lakini hawa wachezaji wetu wengineo ambao wa nyumbani inatakiwa waonyeshe.
Lakini wameniharibia shughuli bwana hawa. Leo nilikuwa nimeshajipanga kuandaa posa yangu, narudi na barua yangu jamani.
Ndio.
Nilikuwa nimeshaandaa posa yangu kama mnavyoona kwa
Kwako Babla Gonzalez. CEO mpya wa Simba huyo.
CEO mpya wa Simba. Kwa hiyo mimi nairudisha hii, Jumatano nitakuja nayo. Na uhakika nikishinda ndo naenda kuipeleka hii posa. Naomba ikubali.
Maanake kishika uchumba humo umeweka shilingi ngapi kishika uchumba?
Nitaisoma siku ya Jumatano kila kitu. Nimeambiwa mahali milioni 20.
Ndio.
Kwa hiyo kishika uchumba mimi na mshenga wangu inabaki kuwa siri yetu, lakini mzigo upo, tutaweka hela nyingi tu. Mtoto kama yule huwezi kaeka hela ya kawaida. Kwa hiyo nairudisha hii.
Mshenga wako ni nani na itapokelewa na nani baba?
Ndio maana nasema tukutane Jumatano, nitawaambia ndugu zangu, na nafikiri hata itakapopelekwa hata nyinyi mtakuwa mashahidi mwepo, umeelewa?
Shukrani.
Yes. Kwa hiyo narudi nayo hii Jumatano. Jumatano na waahidi mzigo unakwenda.
Kama chuma kile, kinajua kama chuma kile.
Nini?
Tumefeli kutokana Kaseke sio mtu wa kwanza. Nchimbi anamaliza timu mechi mzima, anamaliza Nchimbi, anakosea muda wote. Tia watu, watu wapo nje, kina Kalinyo wanasubiri, wanaumia. Mchezaji angalia mpaka anatoka, anaenda vyumbani, mpira hujaisha, anaenda vyumbani, anaumia. Mchezaji wa gharama yule anakaa nje, unatokea Nchimbi, tushazoea. Wanaturudisha kule kule. Huyu Mwambusi anampa Kaseke kapteni ili acheze kwa sababu ndugu yake anamjua. Tia Kalinyo, tia watu. Tunataka matokeo safari hii.
Naam, hao waliotoka kuwasikiliza na kuwatazama ni mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa ambao hawakupendezwa na kile ambacho kinaonekana kimefanyika uwanjani. Licha ya timu kucheza vizuri, performance ikaonekana, lakini hawakuridhishwa na idadi ya magoli ambayo yalipatikana kwa maana ya suluhu ya goli 1-1 dhidi ya Tanzania Prison ambao wanaonekana hawajafanya usajili mkubwa, tofauti na klabu ya Yanga ambayo imechukua nyota kadhaa na umewasikia wakisema kwamba wamesajili wachezaji wa gharama kubwa, lakini inakuwaje wanaanzia benchi? Kwa hiyo kazi sasa kwa kocha Zlatko Krmpotić pamoja na msaidizi wake Mwambusi, wana kazi ya ziada. Kama ambavyo unajua Tanzania mashabiki wamekuwa sio wavumilivu kabisa, pindi unapofanya vizuri wamekuwa sio watu wa kuvumilia. Ni mechi ya kwanza tu ya ligi ya msimu mpya 2020-2021. Umesikia namna ambavyo wamezungumza wakisema hawajafurahishwa kabisa na kile ambacho kimefanyika. Hivyo tutoe tu angalizo kwa kocha, lakini pia baadhi ya wachezaji ambao watakuwa hawataonyesha kile kiwango ambacho wamekitarajia. Ikumbukwe walienda kuwapokea airport kwa furaha kabisa, na kitu ambacho wameweka ni kama deni. Hivyo kama ulijaribu kutazama baadhi ya wachezaji mchezo ulivyomalizika tu walilala chini, wao wenyewe wakiwa wanaona kabisa kilichofanyika, hata mashabiki wao hawakuridhishwa nacho. Ni kusi tu kuendelea kuwa nasi, bado tuna mambo mengi kwa ajili yako wewe mfuatiliaji na mtazamaji wa Kismaty TV. Nikwambie tu uliyekuwa naye si mwingine, mimi ni maestro wako niite Steven Lamek. Nikusihi kuendelea kuwa nasi kwa sababu bado tuna habari kwa ajili yako, lakini pia tufuatilie kupitia YouTube, Instagram, Facebook, Twitter kama Kismaty TV. Tulikuwa na wadhamini wetu wauzaji wa viwanja kutoka Ngurubob huko wilayani Arumeru. Nikwambie tu kwa sasa I'm out.
Je, unafahamu kuwa kujenga sio kazi kubwa kama unavyofikiri? Lakini kupata makazi bora na sahihi, hili ndilo swala muhimu sana katika maisha bora na sahihi ya kila siku. Sasa unaweza kumiliki eneo lako kwa ajili ya makazi, kiwanda na hata biashara. Karibu katika eneo zuri na bora lililopo Ngorbobu, Kisongo, wilaya ya Arumeru. Ni kilomita 17 tu kutoka Arusha mjini na ni kilomita 5 tu kutoka uwanja wa ndege wa Arusha. Eneo hili lina ukubwa mita za mraba 12,147. Eneo hili limezungushwa ukuta imara kabisa wenye urefu wa futi 8 kwenda juu na geti imara la chuma. Eneo hili lipo ukanda wa viwanda na tayari kuna viwanda kadhaa mpaka sasa. Eneo hili lipo karibu na mradi mkubwa wa Aga Khan unaojenga chuo kikuu na kuchukua takribani hekari 4,000. Kumbuka, upatikanaji wa maji na umeme katika eneo hili ni wa uhakika. Eneo hili lipo umbali wa kilomita 1.5 tu kutoka barabara kuu ya Arusha Singida, na ndiyo barabara inayoelekea Ngorongoro pamoja na mbuga ya wanyama ya Serengeti. Eneo hili limesajiliwa kisheria, linafaa kwa matumizi ya makazi au kiwanda. Tafadhali wasiliana na Joe Fredi Bategereza kwa simu namba 0762 224 001 au 0752 624 732. Barua pepe bategerezaf@gmail.com. Karibu utimize ndoto yako ya umiliki wa eneo lako.